Naam, mtazamaji wa Top TV Plus, basi niko na mjumbe hapa, naye alikuwa miongoni mwa watu ambao leo wamepiga kura. Sasa naye atazungumza zoezi zima la uchaguzi kwake yeye ameona limeendaje endaje, lakini pia liko vipi kwa siku hii. Kwanza kabisa atajitambulisha jina lake na atatuambia kwamba yeye zoezi hili amelionaje. Mtazamaji angependa kufahamu kwa jina lako unaitwa nani, lakini kwa zoezi zima hili kwa wewe unaona limeenda vipi zoezi la uchaguzi? Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Habiba Chapa, katibu wa UWT kata ya Kipawa. Uchaguzi umefanyika wa huru na haki na wagombea wamekubali na mambo yamekwenda vizuri. Tumechelewa tu kumaliza kwa sababu kwamba nafasi nyingi za wagombea zilikuwa nyingi na tuliweza kukaa kuhakikisha kwamba kila mtu anapata haki yake kwa ajili ya kukagua nini kura zao. Kwa maana hiyo kwanza nasema nashukuru sana. Katika kata yangu nimeweza kutoa baraza la UWT wilaya Ilala. Kama katibu wa UWT wilaya, katibu wa UWT kata ya Kipawa, najivunia nimepata washindi wa baraza la wilaya. Kwao wakalitumikie, wakahudumia wanawake kama walivyokuwa wameahidi katika sera zao na katika kuomba kura katika uzungukaji wao.
Sasa nini siri yako pia ya kuweza kutafuta watu ambao wako katika baraza hii? Nini naona kwamba mara nyingi sana umekuwa na watu wengi ambao wako nyuma yako, hii ikoje?
Kwanza kwa sababu hata mimi mwenyewe ni mtu wa kujitoa katika shughuli za jamii, ni mtu wa kujitoa katika kina mama. Kwa hiyo nimependa kwamba wamama nao waweze kuingia kwa sababu tunasema UWT jeshi kubwa. Kwa hiyo tumeweza kuwataka kina mama waingie ili tuweze kwenda mstari mmoja kwa ajili ya kuleta maendeleo ya wanawake.
Okay. Sasa kwa wale viongozi ambao umewachagua, nini ambacho unaweza kuambia sasa wakati umeshawapa nafasi au wameshapewa nafasi kubwa ya wale wapiga kura, nini ambacho unaweza kumwambia kiongozi ambao umeweza kumpigia kura?
Mimi nachowaambia waende wakazitendee haki nafasi zao walizochaguliwa.